Namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambavyo imekuwa na ushindani kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine, lakini pia masuala ya usajili na pamoja na ushindani kwenye mashindano makubwa ya Afrika hasa kama Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Tunazungumzia ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umepatikana na sio kwa vigezo ambavyo ni vya juu juu, lakini ni kwa sababu ya ubora ambao timu hizi zimejaribu kuonesha. So tunaenda kuzungumzia kwa upande wa ligi bora barani Afrika katika vigezo ambavyo vimezingatiwa na CAF, lakini pia tunaenda kutazama kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, kwa nini kumekuwepo na changamoto za hapa na pale ambazo zinaendelea kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ni kwa nini ambavyo tunaona namna timu ambazo zinashindana na namna ambavyo wanasajili wachezaji. Nafikiri hivi vitu vyote tunaweza kuzungumzia, lakini kikubwa zaidi tunaenda kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mwenendo ambao unaendelea sasa hivi ambao sio mzuri ni namna ambavyo timu zinajiandaa na kamati za ufundi, masuala ya ushirikina na kiasi kwamba vinaweza vikashusha hadhi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo nafikiri tuzungumzie hapo na tushikilie hapo kwa sababu ndio sehemu ya msingi. Kwa nini vilabu vingi ambavyo ni viko katika Ligi Kuu Tanzania Bara vinaamini katika masuala ya ushirikina kwamba vinaweza vikashinda kwa sababu ya kwenda kwa kutumia dawa. Yes. Na nafikiri hapa sasa TFF wanaweza wakazungumza nini kile ambacho kinatokea kifanyike kwa ajili ya kuondoa hizi, kwa sababu tunaona kwamba ni doa ambazo zinaendelea kuitia doa Ligi Kuu Tanzania Bara.